Yo, ni aje? Umekuwa na wiki fiti? Nasi pia.
Wow, it have been a very nice week, a very great weekend, manze. Big up to everyone, our subscribers, our viewers. Asanteni sana.
Our supporters alafu. So alafu mimi naitwa Ryan. Yeah. Niko
Kwani unatudanganya kwa unafikiria jina yako?
wajua jina sometimes unapatanga like hey, unajua kila mtu ako na jina yenye anakuitanga.
Ase, at least ungeiweka ikuwe Rayo. Ikuwe kama baby boy, unajiintroduce kama baby boy.
But unajua kila mtu ako na jina yenye anakuitanga.
Mimi wananiitaga names.
Zi. Kuna place ingine unafikanga kuna jina yenye wanaweza kuita kwa zile za hii jina nao ni gani surely.
Lakini si jina ni jina.
Ah, borake mtoto akuwe mkubwa.
Borake mtoto, borake mtoto ajue kukula.
Hiyo ndio inasemekananga. Yeah, as long as mtu ana alafu anajua kucheza. As long as unaona kama hajui kucheza, haezi cheza.
Mhm.
Ai, jina si muhimu hiyo point.
So cha muhimu ni mtoto ajue kucheza.
Yeah.
Sawa basi. Anyway guys, welcome to the RYNEMS podcast manze. We are happy to have you as our followers, our viewers and our subscriber manze. Acha tuanzie leo.
Episode 6 tunaanza.
Manze.
Niambie weekend could happen nini?
Mambo mingi msi usikii. Kuna
Vitu weird.
vitu moto moto manze.
Ah,
Naona wase wanakosea hadi kinara heshima manze.
bana.
Naona kuna wengine wana launch wa boyfriend.
Kwanza hapo hivi kwa kulaunch hapo hapo hey.
Hata nangoja u launch girlfriend yako.
Launching na
Ni style ya kukamua ng'ombe ama ni
ni style mpya inaitwa ng'ombe.
ng'ombe style.
Ng'ombe style.
Milky. Inaitwa milky style.
But hapo hivi kwa hiyo ng'ombe, tuanze na hiyo story ya hiyo ng'ombe. Nimeona ni kama hiyo ng'ombe imekosa nini? Ilikuwa imekataa kuconcentrate. Haikuwa inawapatia time wakamue. So wakaamua juu wewe umekataa kutusikiza, sasa itabidi umetusikiza cha lazima. Unasikianga ile inaitangwa brute force ama inaitangwa hivyo?
Lakini hiyo manze. Hiyo ng'ombe itatoa maziwa, ikitoa mingi labda kikombe moja ama kijiko.
Lakini as long as itatoa maziwa, maziwa ni maziwa tu.
So bora maziwa.
Borake tu maziwa, unajua hiyo ng'ombe, hata wewe ng'ombe yenye haiwezi concentrate ikikamuliwa, unaona kama inaweza toa inatoanga maziwa mingi?
Sasa unajua pia kuna ng'ombe zingine bado kwa class. Jifanya tu imeconcentrate lakini haiconcentrate.
Haiko huko. Ni ng'ombe backbencher.
Na sasa hiyo ng'ombe unapata ndo inakula zaidi.
Yeah, by the ukiangalia kwa hii nini, kwa hii picha yenye tuko nayo ya hiyo ng'ombe, utaona hii ng'ombe pia si chache.
Unapata ndo inakula.
Iko sawa. Ama wakamui ama wakamuzi ndo walikuwa na shida.
Mtu mwenye anakamua anaitwa mkamuzi. Mara.
Si ndo hiyo sasa si ni mkamui. Mkamuzi.
Enyewe kuna terminology mpya imetokea, mkamui, mkamuzi.
Mkamui, yeah. Sasa ndo hiyo ama anaitangwa aje? Anaitangwa aje?
Mkami.
Mukami.
Mkami ni mtu.
Sasa si ni the same Mkami na Mkami.
Mkami ni mtu.
Mkami ni dem fulani ako hapo hivi. Mkami ni dem fulani. Sasa hiyo ni jina dem fulani.
Ama ni huyo dem mwenye anakamua hiyo ng'ombe.
I think alipata, unajua pia jina za kitambo zilikuwa zina nini zinaambatana.
Labda unaweza pata pia.
Uweze pata maybe aliiba jina ya Mkamui akaifanya jina yake.
Yeah, by the way, iko tu hivyo. Bora tu. Lakini tunasema tu bora uhai. Bora ng'ombe itoe
As long as tu itatoa tu ile maziwa kidogo tu.
Lakini hiyo ng'ombe imefanyiwa mob justice manze. Hiyo
Uliwatch ile movie fulani ya nani?
gani?
Ni Jackie Chan?
Gani?
Wakipiga wakifight na ng'ombe.
Oh, ile inaitagwaje? Inakuwa ya Jackie Chan?
Lakini ni ya Wachinku.
Hiyo movie nayo ni ngori.
Ile ng'ombe fulani inaji
Hii huku ushaibeba mateke. Eh. Sasa
na ile design yake ya kufinya hivi jegi inatoka inatoka kama missile.
oh yeah, maziwa zinatoka.
Hiyo movie inaitagwaje? Hiyo movie lakini ni ya kitambo. Eh? Lakini hawa watu wanatubebaga aje surely?
Mi sijui, niko zile za
Eh?
okay, hiyo unajua bedhi unaweza pata hiyo ng'ombe ilikuwa imefanyiwa nini?
Inafanywa training.
Hiyo ng'ombe ilikuwa imefanyiwa training. Ama ikuwe ni ng'ombe kama hii. Si unaona hii venye imewekwa miguu hivi?
By the way, hata hii inaweza kuwa inajua kung fu kulingana na venye ameinua mguu, inaweza pata inajua kung fu by the way.
Unaweza pata hii ng'ombe by the alafu ujue hiyo enzi hakukuwa nini machine za kukamua. So ilifika to a point ule mwenye na the milker. Oh, ama milker.
Mukami. Milka tena ni mtu bado.
CBC hiyo si ndio hiyo. Walichukua majina zote. Sasa huyo maybe alienda kukamua. Akikamua anabakisha maziwa. Sio ng'ombe ikaamua kufanya justice. Juu sasa umeshindwa na kazi yako, acha nijifunze venye
Tupatane. Na ukipata ati mang'ombe zinaendaga kama training ya kung fu, tai chi.
ama nini in general upate animals
Ukienda ukienda kuchinja ng'ombe inakwambia, ah,
kwanza tumenyane.
kuja hizi.
Uko
Sasa kama DJ Afro ukaishi.
ya, alafu inakuja ngumi papa ni hapa.
Eh, tupambane.
But then inaweza kuwa fun.
Ukizapata unacheki hizi mavitu zenye zinaekagwa mapet.
Yeah.
Upate ng'ombe imewekwa pet then ianze kufunza hizo vitu. Unapata ng'ombe ina master by the way. Kama niliona kama dogi, niliona dogi inafunzwa kupiga keyboard na inaelewa.
Najua kucheza piano.
Eh, inajua kufinya keys. Paka nayo unaona inafunzwa pia kufinya keys na inaelewa. Vitu zingine tuseme tu ni venye tu utafunza tu mnyama wako.
So huwa zina nini zinaenda na venye unaziambia inaweza fanya.
Si ndio tuseme tu ni kama mtu. Unajua hata mtoi venye atagrow ukimfunza ndivyo atakuwa anajua.
Yeah.
Ukimfunza kuongea Kiswahili anakuwa akijua Kiswahili. Ukimfunza akijua hivyo ndivyo anagrow.
We?
Ni kama venye ni tuseme tu ni state of mind venye unaiset.
Yeah. Venye iko. Okay.
Ama upate pia ng'ombe za majuu pia zinajua kufanya nini, zinajua vitu zingine ngori kama hizo.
By the way unajua wazungu wanakuwa na mambo mingi sana. Like kama human, kama as a man, unajua majuu unakuanga unapatanga. Priority yao ya kwanza ni child, ya pili ni wife, ya tatu ni dogs ama hizo pets. Ya nne sasa ni man.
Ati upate unaomboleza. Nimeenda mazishi ya beshte yangu ni mzungu, tumeenda mazishi ya paka yao.
Ndio hiyo sasa. Unapatanga like okay, hawa wasee hatuta nini, unajua unapatanga like wanakuanga
Nini? Ah, lakini nyau manze, imagine ukifanyia nyau mazishi.
na unambuyia tu sanduku yake hapo vi safi.
Ah, labda ile kama iko service, tuseme kama service dog. Unaona kama hizi madogi za polisi, hiyo tunaweza elewa.
Yeah.
Eh, lakini nyau kazi yake hata haiwezi shika panya.
Alafu si ni pet. Alafu unapatanga bado iko na nini imeandikwa hadi tribute. Si ameandika tu tribute ya paka.
Na ni msee atasoma ama ni manyau wenzake.
Si ni msee tu. Manyau haezi ongea.
Si ni bado kama hii story bado ati unapata pet. Unapata msee fulani amefungulia nyau yake Instagram account.
Oh yeah, na bado inapata followers by the. Hizo vitu zikuwa weird.
Unashindwa ni mtu anafuata hizo nini yake. Hizo upate kuna mtu anafuata hizo nini ya manyau.
Eh, alafu anaeka updates, anasema okay, unajua obvious paka haezi chukua simu, haezi chukua iPhone. Aanze kufinya finya, aanze kusema sijui ndo naenda kudishi.
Then upate kuna morio beshte yako amefollow hiyo vitu. Walai nikikupata umefollow ati umefollow ati tuseme kama unaweza ita pet yako aje wewe?
Baas. Ah, unajua by the majina za pets zilikuwa kama gani? Ama ni any name?
Oh, kama tuseme uko na kinyau unaweza kiita aje?
Mimi nayo nikiweza kuwa na paka, maybe niite Messi.
Ati Messi.
Eh.
Si unajua itafanya nyumba inakuwa messy.
Wo. Oh, oh, sio, oh, nilikuwa nafikiri unasema Messi the goat.
Unaelewa? Ah, messy like unajua kitu moja na paka, venye najua paka inaweza kuachia nyumba yako ikiwa messy.
Ni tachi tachi.
So unaweza acha nini maziwa hapo hivi upate ishamwaga. Isha yeah, like unajua tu mambo za nini za mapaka venye zihukuwa.
Lakini hiyo ni ngori manze. Mimi nikikupata umefollow ati kitu kama paka ati dogi.
Ati upate okay, nimeweka account yangu pale hivi messy.
Ah,
Alafu tena upate msee ako nini bado imepata like ma views kadhaa.
aje.
Si bado alafu nawaekeanga najipata hapo hivi nawaekea ma updates.
Alafu
Nawaambia it's time to go for a walk.
uko na nyauzi yako.
Yeah. Naambia naenda walk.
Hiyo nayo zi, hiyo nayo tumekataa.
But okay, unacheki bado hizo zinini mabombe. Huko na ile form fulani ya kuwalk dogs ama pets. So mimi siko kazi, sindo? Naamua hivi jioni acha ni apply kazi, wasee wanipatie kazi ya kuwalk mapets zao wanilipe. Unajua unalipwa per hour. Naenda na walk dogi sijui ya msee fulani, naenda na walk cat ya msee fulani. Hivo tu na earn. Hizo mapet ukizitoa nje tu.
Kwa biashara hiyo nayo ni msafi, hiyo siwezi kataa.
Ya hiyo nayo niko in.
Hiyo siwezi kataa. Hiyo nayo siwezi kataa.
Hiyo biz, by the way uko na do. Juu ujue uta nini time yako ya asubuhi na time ya jioni. Hiyo kazi yako ni kuwalk hizo madogs. Hizo masaa.
Lakini
So,
tusipoangalia like ati tuangalie ati mambo na kuwalk una earn. Hizi stories zingine ati kufungulia nyau dogi account.
alafu shida si kufungulia.
Ngori.
Shida si huyo msee mwenye amefungua hiyo account yake, hiyo IG account yake. Shida ni mwenye anafollow hiyo account.
Shida
Niko zile za unafollow upate nini, ulearn nini kutoka kwa dogi.
ama wenye wanafollow wako na madogi sa wanataka kuona venye madogi zi hutreatiwa hapo.
Maybe
Lakini hiyo ni ushenzi bwana. Hebu guys tuambieni kama wewe unaweza fungulia nyau yako nini? Account yako ya account ati upate nyau iko na account ya IG.
account.
TikTok account ya nyau.
Na unafanya nini unaiwekea updates ikicheza. Ama utuambie aje, wewe unaweza follow page ya nini maybe ya dogi.
Unaweza follow.
Unaweza like upate mimi nimefungua account ya nini ya pet wangu. Wewe ni follower.
Unaweza follow.
Unaweza?
Mi siwezi.
Ai, unajua?
Siwezi. Mi siwezi. Anyway guys, tuende kwa history ingine ya hii kulaunch my boyfriend.
Yeah, nimeona saizi sasa si kwanza nini?
Hebu sio proposal.
Watu wanalaunchiwa.
Sio proposing.
Si wana venye una launch nini new house. Umeenda umejenga nyumba mpya. Unajua huwezi launch nini old house.
Lakini si kitu yenye inakulaunch wewe si ni used.
Si ndio hiyo?
Brand new second hand.
Brand okay, unajua utapata kuna wasee hu launch nini manyumba. Hawa wasee unapata ama album kwa music industry unapatanga msee anasema on Thursday ama siku fulani naenda kulaunch nini album yangu. Hiyo album already ishatolewa, watu wamesikiza, wameboeka nayo. So ndo time sasa imefika kwenda kulaunch, si ndio? Sasa unapata kuna wasee wanaenda kulaunch sasa maboyfriend.
Sa boyfriend unamlaunch aje?
Si una launch?
Wa nini?
Si ni your brand new boyfriend.
Hiyo ni ushenzi bwana.
Wajua si mzee.
Wewe unaweza launch demu yako?
Hiyo nayo mimi siwezi, mi sidhani naweza.
Mi hata sijui kama nikipata demu namweka siri.
Si ni wako? Ah, okay, launching.
Si ni wangu. Lakini kumleta kwa social media, ngori.
Okay. Ah, kumleta sio shida. Shida ni kulaunch.
Kumleta kwa social media, iko na meaning mingi tofauti.
Different, yeah.
Ati kila saa ati nashinda nikimpost post.
Ati lazima aonekane na wasee.
Lazima tu
Dakika moja mkikosa like akiwalk peke yake. Amepatikana huko kwa street peke yake. Ndo wasee washaingia kwa nini kwa TikTok wameachana.
Ushaanza kutroliwa.
Ati unatreat demu yako aje? Yaani unamwachilia na wako peke yake.
Anatembea kama ng'ombe za Masai. Imagine tu ukitembea tu pale hivyo juu unapata demu yako ati anatembea kama ng'ombe za Masai.
Ah, but ati ni yeye amepostiwa na wasee. Ati yeye ndio the topic of the day.
Demu ya Rawe siku hizi amekuwa siafu.
Bas, pale hivi Nairobi Gossip.
Ngori, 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 ngori msee. Ngori hiyo. Hiyo ni kama stupidity.
Hiyo ya kunini ya kuenda like okay. Shida ni unajua kuna kukosangi msee mmoja hater pale hivi. Acha nikwambie, alafu unajua haters wanakuwa kina nani? Anakuwa ma best friend. Una best friend yako?
Na huyo mwili ni wa kwanza kukuonyesha you're doing the right thing.
Bas. Alafu sasa ataenda pale, atapost hiyo like sijui anatembea kama nini. Ama upate maybe unajua kuna hii thing yenye wasee hufanya. Maboy like kuna kitu inaitangwa like a girl can never to be a best friend to a guy.
Ah, hiyo nayo.
But a guy can be a best friend to a girl.
So unajua girl atachukua hiyo advantage.
Ndo nakwambia unajua maboy wana befriendingi nini madem.
Lakini labda kama kuna kitu na gain.
Ndo hiyo sasa, na ndo maana unapatanga maybe huyo msee anataka muachane, ndo akuje ambie demu yako si nilikwambia tu.
Ni mrazi.
Ndo hiyo sasa, yani unatembea aje? Unatembea aje kama kuku?
Ngori, ngori, ngori.
Anyway guys, hebu tuambieni wewe unaona aje? Unaweza launch nini mpoa wako ama boyfriend ama girlfriend?
Mpoa
Umlete ukamu tuambiaje this is my brand new boyfriend.
kumpropose nitampropose lakini si kumlaunch.
Launching nayo ni noma.
Kumlaunch nayo hiyo nayo nimekataa msee.
Launching meaning ya kulaunch nini?
Ah, kulaunch ngori.
Eh?
Launching si ni kufungua kitu.
So umesema hajaifunguliwa.
Hiyo nayo.
Hmm?
Hiyo nayo ni ulazi. Msifanye hiyo ufala. Hiyo nayo ati Nemsa ana launch demu yake.
Na tunawekewa hadi dates bado tunafika. Tunakam kuona
Ni wako, usishinde ukituletea. Mtu wako ni wako, unatuletea unamlaunch wa nini? Kwani ni kitu tuta celebrate? Si ni unaenda kucelebrate huko ukipiga nini? Nduru za kuaminika. Na labda zingine utakuwa unachocha.
unacheki inaitangwa start or set in motion kulaunch.
Si ni kuanzisha?
So unaanzisha nini?
Ni kaa ni wewe wa kwanza ku have a boyfriend ama
Na unapata alikuwa na ex.
na sio ex, my ex brother.
Si ndio hiyo alafu tena anakuja kulaunch.
Na hatujahesabu mabesti.
Ma bestie bestie. Ah,
Hatujahesabu mabesti mtu wangu.
on other stories ama on other news. Kiatu cha Bungoma. Ni Bungoma ama ni Migori?
Kiatu cha Migori manze.
Kiatu cha Migori.
Manze hiyo manze. Hiyo itu.
Kiatu inakaa samaki.
Wacha kwanza huyo msee.
Mm?
That was the most stupid thing alifanya manze. Ataka yeah, that was manze.
Disrespectful.
It was so much disrespectful. Manze, imagine tuseme for example budako amekuja kuongelesha kwa nyumba.
Yeah.
Then your younger brother amtupie kiatu.
Eh, hiyo nayo itakuwa noma.
Hata kama budako amekosea aje manze.
Hufai kufanya hivyo.
Kuna ile respect yenye unafaa kumuonyesha.
Anahitaji. Mm.
Hata kama amekosea wapi, ni yeye budako. So huyu msee mwenye alitupia kinara nini kiatu manze, haukufanya fiti manze.
Hiyo kiatu. Ulituangusha tu.
Na bado kaa kuna wasee wengine wanataka wanafikiria kitu kama hiyo manze. That is the most stupid thing that you will ever do manze. Respect manze, ni kitu ya maana. Kitu ya maana manze.
Okay, huyu msee, okay, like huyu msee hakuwa amekosea. Unaona, okay, huyu msee mwenye alirusha hii kiatu alifanya mistake ya huyu msee like okay, hata kama unachukia msee aje, hufai kufanya kitu kama hiyo, hata kama ni your biggest enemy.
Kufanya hiyo kitu kama hiyo. Like huyu msee hakuwa na nini ya guli yote. Alikam
Na kwanza msee Kinara alikuwa ameenda kuwalaunchia manze.
bana amekam kuongeresha, like ametumia, imagine msee amekam akasimama katikati yenu, ameanza kuaddress the nini.
Lakini unajua kuna kitu ingine nimeona, like so far sahii tuko na ufala manze. Tuna disrespect hawa watu sana. Though hata wao kuna sometimes wanatu disrespect manze, lakini kuna vitu zingine
Tunafaa kuangalia tu.
tunaweka limit manze. Kuna boda zenye au kama politicians hawafai kuvuka, like sisi tuliwachagua hatukatai. Tumewapa hiyo term mfanye hiyo kazi. Lakini pia msitu disrespect na pia sisi tu yeah, cause tuliwachagua hata wakitu disrespect manze.
Tuwapatie respect yenye inafaa.
Kuna ile time yenye sijui kama unacheki shule.
Yeah.
Shule mlikuwa mnachaguana ma prefect manini nini. Then kuna prefect mwenye ulichagua lakini hatafanya venye unataka.
Sure.
Unaona?
Yeah.
Haikumaanisha like hutafanya exam ama hutamaliza shule.
Juu afanyi venye wewe unataka.
Si ndio? Na kama hafanyi venye wewe unataka, kuna venye anafanya mwingine anababi.
Ana nice.
Manze. Manze, huyo mzee mwenye alitupa hiyo kiatu huko hivyo manze. Hata kama tunakusamehea,
But hukufanya poa.
yeah, that was so much disrespectful.
Lakini pia hiyo kiatu ilikuwa na message ama?
Hata kama ilikuwa na message, mi hata siwezi hata kutaka kujua message ya hiyo kiatu manze.
Cause anyway pia nini,
Unajua kwanza hiyo kitu imeenda like international, like imeenda kila pahali manze.
yeah, like iko zile za kuna hii country haijai, like unajua pia respect ni kitu muhimu na pia mna deserve respect kutoka nje. Ikisemekana ukienda huko nje useme mimi nimetoka Kenya, wako zile za these people, they don't even respect their president.
Si ndio hiyo? Si ndio nyinyi wenyewe. Unajua venye unajiportray kwa nyumba yenu ndivyo watu watakujaja hapo nje by the way. Do you know that?
Yeah.
Ukituonyesha your bad character kwa nyumba yako, do you think hapo hivyo nje nitakuaminia kwa nyumba yangu?
Uwezi.
Utakuja tu na bad character.
Sure.
Manze, we kama ni wewe ulifanya hivyo manze, mi naweza hata kuambia jitokeze tu uombe tu, uambie tu prezo manze, nilikosea. Manze, jitolee tu mwambie tu. By the way, asking for forgiveness, unacheki sorry.
Yeah.
Sorry is a five words.
Five letters word.
Yeah, it's a five letters word, but it means a lot.
Sure.
It doesn't make you weak when you apologize manze.
Anyway, lakini hata kama my guys hukufanya fiti, chechi.
Fanya fiti. Alafu usisahau Kinara pia ni mzazi, ako na watoi.
Sure.
Yeah. Anyway guys, manze, that's all we had for today. Manze, thank you, thank you, thank you for staying with us manze. This is episode 6.
Episode 6.
Yeah, manze, tunaendelea pole pole tu.
Tunasonga tu pole pole.
Tunasonga tu pole pole. And next episode is, I think tutakuwa na guest, si ndio?
Yeah, hiyo episode ingine tutakuwa na guest. Tuone venye itakuwa.
Sawa manze.
Tuna hope itakuwa one of the best yenye mtaenjoy. Guest wetu atakam through. Anyway, na kama unadai kukua kwa nini kama guest, andika hapo hivi kwa comment.
Manze.
Yeah.